Lengo kuu la dawati hili ni kuondoa vikwazo vya kibiashara, kutoa elimu ya kodi na kusaidia sekta binafsi kukuza uchumi wa ndani kupitia mazingira rafiki ya kufanya biashara. Kupitia dawati hili, wafanyabiashara wataweza kupata taarifa sahihi kwa wakati, kuelewa wajibu na haki yao ya kikodi na kupata suluhisho la changamoto wanazokutana nazo katika biashara zao. Zaidi litawafikia wafanyabiashara wote katika ngazi za chini ambao wana mchango mkubwa sana katika uchumi na maendeleo ya taifa letu. Mimi sasa maelekezo yangu kwenu kwa wale watendaji ambao watapangwa kwenye kitengo hichi ama ambao watapangwa kwenye ofisi hii, kuhakikisha ya kwamba yale malengo serikali iliyoyaweka yanafikiwa. Wananchi ama wafanyabiashara watakapofika kwenye ofisi hiyo waweze kupata huduma ambayo wameitarajia. Kama mtu anakuja na changamoto zake, basi tuhakikishe kwamba tunamsikiliza kwa ufanisi mkubwa na kuhakikisha kwamba tunamtatulia changamoto ambazo amekuja nazo. Tutaendelea kushirikiana na TRA na taasisi nyingine kuhakikisha kuwa mkoa wetu unakuwa kitovu cha biashara na uwekezaji kwa kutoa huduma bora, kupunguza urasimu na kuwezesha wafanyabiashara wote kukua. Hivyo niendelee kuwataka TRA kuendelea kuwashirikisha wafanyabiashara katika maamuzi mbalimbali ya kikodi, kuwatambua, kuwaelimisha na kuwawezesha katika nyanja zote ili kuongeza morali ya kulipa kodi kwa hiari kwa wakati, hali itakayopelekea kufikia na kuvuka lengo la makusanyo kwa mwaka 25/26.
Dawati hili litakuwepo katika ofisi zote za mkoa wa Tabora, katika wilaya zetu zote, kwa maana Urambo, Igunga, Nzega, Kaliua, Sikonge na hapa. Kwa hiyo kutakuwa na dawati maalum kwa ajili ya kuwatambua, kuwasikiliza na kutatua changamoto za wajasiriamali, lakini pia hata wafanyabiashara wengine ambao watakuwa wamefika kwa ajili ya kupata huduma katika hilo dawati. Kwa hiyo tunawakaribisha sana katika hilo dawati. Hivyo niwaombe mameneja wa wilaya tuongeze ushirikiano na serikali za mitaa, hasa maafisa biashara katika wilaya na watendaji wa kata, ili tuweze kuwatambua na kupata orodha kubwa ya wajasiriamali au wafanyabiashara ndogo ndogo, tuweze kuwatambua, kuwaelimisha, hatimaye na wao wakue waje kuwa walipa kodi.
Sisi kama wajasiriamali tuna furaha kubwa. Kuna wajasiriamali wanatengeneza bidhaa mbalimbali ambazo hazijakidhi kupata stika ya TRA upande wa vinywaji, lakini tunaamini kupitia dawati hili tutaenda kuwekana sawa ili wajasiriamali waweze kuelewa.
Naamini mkifata utaratibu huu hakutakuwa na tatizo tena.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.